Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele.
Hawafahamu waende kwa nani. Yeye anaweza kwa tatizo la kwenda kwa mkuu wa wilaya, anaenda kwa mkuu wa idara ya TAKUKURU. Tatizo la kwenda polisi, anaenda kwa DSO. Sasa ndio huduma zenyewe tunahudumia watu wetu. Kwa hiyo lazima muwe pamoja, sio mimi sihusiki, hapana. Unawaambia hili sawa, tumekusikiliza, lakini unaweza ukapata ufumbuzi ofisi fulani. Ikibidi hata na simu unanyanyua unapiga pale, unaambia anakuja mtu ana shida hii. Kwa sababu sisi kazi yetu kama viongozi na kama watumishi wa umma ni kuwahudumia wananchi. Na huduma ya wananchi inaanza kwenye mazungumzo, kwenye customer care. Kama hakuna customer care, huduma hiyo kwa wananchi inakuwa ni kama haipo. Kwa hiyo nitoe rai kuwasikiliza wananchi, lakini sasa hamwezi kuwasikiliza wananchi kama nyinyi wenyewe hamsikilizani. Kwa hiyo ni vizuri nyinyi wenyewe kama watumishi wa umma. Watumishi wa umma maana yake ni watu mnaotumikia umma. Nyinyi kwa nyinyi lazima muelewane. Nyinyi kwa nyinyi lazima mwe mnakwenda kwa pamoja. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba endelezeni mshikamano ambao unafahamu nao, lakini mnaweza kuuboresha zaidi pale palipo na changamoto mkaziondoa. Kwa upande wa wananchi, kwa sasa eneo kubwa la wananchi wetu, na nimelizungumza nilipokuwa naongea na kamati ya ulinzi na usalama kwamba wananchi wanalalamika sana kwa askari wetu kukamata bodaboda bila sababu. Lakini sio bodaboda, hata kukamata kamata watu, yani kuna ukamataji mwingine unakuwa kama kwa mwana hivi, hauna tija ya kuleta amani. Ni kama tena hata huo ukamataji wenyewe unasababisha amani kutoweka. Yaani ukuta msako fulani tu unatungwa, hauna kichwa wala miguu, hauna maelekezo yoyote ya mkuu wa jeshi la polisi au wa chombo. Watu tu wanajitungia, wanaondoka na pikipiki yao, wamepakiana, wanaenda mahali wanafanya operation ambayo haina utaratibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika namna ya msingi ya utawala na uendeshaji wa vyombo vyetu hivi, kwa msingi kwamba vyombo hivi ni vya wananchi, hakupaswi kufanyika operation yoyote kama wewe hauna taarifa. Na huo ndio utaratibu. Na pengine nitumie nafasi hii nikiwa hapa Mpwapwa kueleza, mimi kama waziri wa mambo ya ndani, jukumu langu ni kumsaidia rais katika masuala ya utawala, lakini katika masuala ya utawala ninasimamia vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini vyombo hivi vyenyewe vina mamlaka yake na vimetajwa kwa mujibu wa katiba na sheria, na vina mamlaka iliyo kamili, yani vyenyewe tu vimekamilika. Mimi kazi yangu ni kuvitizama, lakini mimi kama nilivyosema siku nilipokuwa naapishwa, sishei na Mheshimiwa Rais wa Amiri Jeshi Mkuu, sishei na Mheshimiwa Rais ukuu wa nchi. Mimi ninafanya kazi kwenye muhimili unaoitwa executive, yani kwenye serikali. Kazi yangu ni masuala ya kisera na kuchukua maelekezo ya rais kupeleka kwenye vyombo. Sasa kama waziri, watu wangu wa chini ninaopaswa kufanya nao kazi ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Na ndiyo maana nataka kufanya mfumo wa mambo yote nitakayofanya katika Wizara ya Mambo ya Ndani katika kipindi hiki kifupi ambacho nitakuwepo. Maana tunaenda kwenye uchaguzi na ajira yetu hii sisi inaishaga wakati tunaenda kwenye uchaguzi. Mekanizmu yangu ya kupeleka nguvu yangu ya kisera na usimamizi wa vyombo hivi ni kupitia kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, kwa sababu hawa ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Sina mamlaka mimi ya kwenda moja kwa moja chini kwenye wilaya fulani, si Misenyi, sijui wapi, kama sijadili na mkuu wa mkoa. Kama hatujadili na mkuu wa mkoa, atadili na mkuu wa wilaya. Na mamlaka yale yanashuka chini kule, unaenda mpaka kwa mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo mamlaka ya dola yalivyo ni kwamba hayagawanyiki. Dola ni moja na amiri jeshi mkuu ni huyu mmoja. Hamgawii mtu. Hamgawii mtu. Yale yameshikamana, hayagawanyiki. Mamlaka haigawanyiki.
Dola haigawanyiki. Dola imeshikwa na anayeshika dola aliyeaminiwa na Watanzania ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, akishirikiana na makamu wa rais, akishirikiana na rais wa Zanzibar. Sisi wengine wote tunawasaidia. Kwa hivyo naomba nichukue nafasi hii kuelezea kwamba ikiwa naongea kwako kama mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama hapa Mpwapwa, mimi na wewe tunafanya kazi moja. Mimi na wakuu wa mikoa tunafanya kazi moja. Chini yangu najua kuna wakuu wa mkoa, chini pia najua kuna wakuu wa wilaya, chini kule kuna mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa. Ndio wenye mamlaka ile inayokwenda chini. Na mwenyekiti, labda kwa faida tu, kwa sababu ni eneo langu mimi la masters kwenye hilo eneo, mwenyekiti wa kijiji ndio mwenye kofia zote mbili. Yaani yeye mwenyekiti wa kijiji, hapa katikati hakuna mwingine, ni rais na mwenyekiti wa kijiji. Rais ndio anaweza kupromulgate, akatunga, akasema itungwe sheria au akatoa tamko, na mtu mwingine hapa katikati hakuna cha full council, hakuna cha sijui nini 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 baraza la walinda mkoa, RCC, hakuna mwingine mpaka unakuta mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa ndiye anayeweza kutunga sheria, akaadhibu, akakamata mtu, akamweka chini ya ulinzi pale. Ukitoka kwa rais hakuna hapa mwingine mpaka mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hawa kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya serikali za mitaa ndio pekee yule ana kofia zile za dola na serikali. Hapa katikati sisi tuna kwenye serikali. Sasa ni somo refu, lakini nimeona niseme, nimetamani niseme hapa leo kwenu kwa sababu ninajaribu kuonesha migawanyo ya namna ya kufanya kazi, na mkiifuata hiyo hamtagongana kwa siku moja. Mkurugenzi ana jukumu lake, akimaliza akileta hapa, na nyinyi mna jukumu lenu. Hakuna sababu ya mivutano kwa sababu yeye ana jukumu lake na nyinyi mna jukumu lenu. Mkikaa mnaweza kumwambia mkurugenzi, sasa tunataka tujadili masuala ambayo yanakugusa wewe, ila hamwezi kuchukua hatua dhidi yake, ila mnaweza kupendekeza kwa mamlaka yake ambaye ni waziri wa TAMISEMI. Na kwa sababu waziri wa TAMISEMI iko chini ya ofisi ya rais, basi waziri wa TAMISEMI ni rais. Sio tunaelewana? Kwa hiyo hakuna mtu anamgusa mwenzie. Haya majambo ukiyajua wala upate shida nayo. Kila mtu ana jukumu lake na doketi yake na sehemu yake. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwa Mpwapwa kuwapongeza. Kwa kweli tumekwenda vizuri. Changamoto za mapungufu ya hapa na pale hazikosekani, ikiwemo na swala la kibajeti, ndio tulipelekea kufika tulipofika, lakini katika ujumla wake wilaya yetu katika miaka hii mitano inaisha tumepokea fedha nyingi sana za maendeleo. Kwenye barabara tumepokea fedha ambayo haijawahi kupokewa, ingawa hivi tunavyozungumza barabara hizo hazipo tena. Pale palipokuwa pana daraja haliko tena, palipokuwa pamefukiwa pamewekwa kifusi hapapo tena. Kwa hiyo tunaanza na moja, lakini tulipokea fedha nyingi za kutosha katika wilaya yetu, lakini tumepokea fedha za afya, tumepokea fedha za elimu za kutosha sana, ikiwemo na elimu bure. Ni fedha nyingi ambazo zimekuja katika wilaya. Kazi kubwa ilikuwa ni kuzisimamia, lakini pengine zinaweza kaja zikawa zimekuja sio katika ule mfumo tuliouzoea. Kwa hiyo ni wakati sasa wa sisi kwenda kuzungumza kwa wananchi yale mazuri tuliyofanya, na yako mengi mazuri tuliyofanya. Na waheshimiwa madiwani, nataka niwaambie, ukiwa una timu yako ya mpira halafu kabla hata ya mechi unaanza kusema timu yangu bwana, naona mimi sio nzuri, unajua nina majeruhi wengi na nini na nini, tutafungwa. Unafungwa kweli? Mkishaanza kutokuwa mnalizika nyinyi, sasa huko wananchi ndio kabisa mtaenda kuambia nini? Jenga imani na kuridhika kwamba kilichofanyika ni kizuri. Jenga imani kwako wewe, halafu ndio unaenda kushawishi watu wengine. Kuna watu hapa mpaka miaka mitano imeisha bado wanadhani hawajaanza udiwani. Yaani bado wanalalamika. Ndio miaka mitano imeisha. Yaani kuna watu wanafikiria bado wana manunguniko, bado wana mipango hajatekeleza hata mmoja. Wewe una
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele.